Bwana, karibu sana. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Hii vita bado ni mbichi. Unakumbuka nilikuelezea kuhusiana na shamla shamla majibizano kati ya Haji Manara, Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally huko kwenye mitandao ya kijamii. Yes, karibu sana tuweze kwenda kutizama ni yapi ambayo yanaendelea hivi sasa huko, nani kasema nini na nani kijibu nini kuhusiana na sakata hili. Baada ya siku jana Ahmed Ally kuzungumzia viwango vya wachezaji wa Simba, yes, imeweza kuwaibua watu mbalimbali wakiwemo pia kutoka timu za upinzani kama Yanga na kuanza kumwataka kwa kile ambacho ameweza kukizungumza siku ya jana. Lakini kumekuwa na majibizano kwenye mitandao ya kijamii hapa na pale. Ahmed Ally ameendelea kushusha nondo ama ameendelea kushusha mashambulizi kwenda upande wa pili, na kupitia ukurasa wake ameandika makala nyingine tena ikiwa ni ya pili zaidi, akiendelea kujibu mashambulizi haya. Anasema huyu ni mimi siku 5 zilizopita, niliwaamuru waombe msamaha wachezaji wetu. Kwenye hii interview nikawapakulia minyama mingi sana wachezaji wetu. Wanaposema najimilikisha ushindi, kuna siku niliwahi kusema timu imeshinda kwa sababu yangu. Ushindi wa timu huwa na wakabidhi wachezaji wao ndio wamepambana. Mimi sio kama nyie, mchezaji wenu akicheza vizuri mnakimbizana kumsifu rais wenu au mdhamini. Hii bado mbichi. Maandishi ya Ahmed Ally hayo kwenda kwa Yanga akiwapiga madongo Yanga Sport Clubs. Comment ni nyingi sana kwa hivi sasa. Huyu anasema inashinda timu, anasifiwa rais. Anasema 5-0 Zungu Poli dakika 90+3. Vipi, unarudisha kweli? Atarudisha kweli? Anasema semaji, yani mpaka waseme kwa nini umefeli form 4. Anasema naona unapambana na watu waliopata F masomo yote, math F, biology F, kemia F, na hata Kiswazi F, yani wote wamezungusha, yani 0 in Magufuli verse. Anasema basi baba wapumzishe. Semaji letu achana nao, hao hawajielewi, wale sio wasemaji, wale ni machawa kama chawa wengine. Semaji, sisi wana Simba ndio tunapenda hivyo. Kwanza mambo ya Simba yanatuhusu, yanahusu nini utopolo? Kwa hiyo timu ikifanya vizuri usisifie, au ikivuruga wanataka pia usifie uongo. Wana Simba tupo nyuma yako semaji. Anasema mpaka waseme kama vipi semaji, achana naye yule anajua ni kuoa kila mwaka. Anasema da, yani umepani kibala dongo moja majibu 100,000. Anasema brother, sijui ni kwa nini hakuna mashabiki au watu wa mpira wa hovyo kama Yanga. Kama kuna utamaduni fulani hivi wameujenga wa kishamba sana, wanapenda kila kitu kujilinganisha na Simba. Last season yule dogo Pape Sakho amekaa sana bench, lakini kila akiingia anafunga magoli, tena magoli mazuri kweli kweli kuliko Pacome au Aziz Ki. Lakini wanajimilikisha bragging right as if Simba hawajawahi kuwa na wachezaji wa kuzidi kiwango cha Zoazoa. Alafu kila siku wasemaji wao wanaongelea Simba, wanaongezea followers free of charge. Nashukuru Mungu sina mshikaji anayeshabikia hiyo timu ya mashoga. Anasema mmekaa kishoga sana wazee. Anasema Popo ni jinga. Anasema semaji la Simba linaupiga mwingi sana. Anasema umewajibu kikubwa kaka, wewe piga kazi. Wanadhani mpira unachezwa na mchezaji mmoja. Lengo lako hapa lilikuwa kumsaidia mwalimu katika upande wa saikolojia ya wachezaji, katika upande wa social media ambao ndio kitengo chako. Anasema hii vita ni kali. Anasema mjomba wangu Ahmed Ally, mimi mtoto wa dada yako, yani mpo wako. Anasema hivi, kanyaga twende, tupo nje ya muda, ganga che duki na mjomba. Anasema ndo maana tuliwapiga 5 watoto wa kishiba huwa anarudisha shukrani kwa wazazi. Wewe wa wapi? Pacome hakuja mwenyewe, kuna nguvu ilitumika. Anasema kwa hiyo na wewe wakasema Ayubu tusamee. Anasema yani hapa sijaelewa kwamba Pacome akiupiga mwingi wao wanasema tunamshukuru rais. Anasema ila Mbagala usifike wewe. Anasema semaji lenye mikosi duniani, mwenzako anabeba makombe, wewe unaomba msamaha, onana na Ayubu wanatereza. Yes, hizo ni comment tu. Wewe pia unaweza ukashusha comment, twende sawa. Huyu anasema gonga spana semaji la CAF, gonga spana mpaka waelewe wote 10. Anasema pole sana kaka kwa kukuachia Simba peke yako. Anasema semaji la nchi yetu ya Tanzania unajua sana. Anasema wape habari wenye habari zao. Anasema ukiwa na timu uzuri huhitaji kujieleza sana. Ukiona afisa habari anatumia muda mwingi kujieleza, hii ni kutafuta huruma, ujue kuishi Timu mbovu. Yes bana, hizo ni comment. Wewe pia unao nafasi ya kuweza kushusha comment yako hapa ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, brand of East Africa.